Now, uchawi wa Jezebel. Uchawi wa Jezebel. Katika somo hili tutaangalia kwamba kuna uchawi ambao ulikuwa unafanywa na Jezebel na bado unaendelea kufanywa na roho ya Jezebel. Jezebel hayupo nao kwa sasa, lakini ipo roho yake inayofanya kazi. Na ukitaka ujue roho ya Jezebel ipo, kitabu cha Ufunuo kinasema umekamatwa, umeangushwa Jezebel, na inaongea katika wakati ujao ambao hata sio sasa hivi. Which means bado yupo mpaka ule wakati ambao umetabiriwa. Kwa hiyo roho ya Jezebel ipo. So katika somo hili tutakuwa tunaangalia uchawi ambao unatokana na Jezebel, lakini katika somo hili tutakuwa tunaangalia pia huo uchawi unafanya nini? Huo uchawi unafanya vitu gani? Lakini pia katika somo hili tutakuwa tunaangalia huo uchawi unaweza tukadili nao vipi, au tunaweza tukadili nao vipi. Kwa ni muhimu kusikiliza somo hili, uchawi Jezebel. Watu wengi wanamjua Jezebel kama kahaba ama roho ya ukahaba, na wanaishia hapo. Leo ukitaka mtumishi wa Mungu anakuambia una roho ya Jezebel, yule mtu ana roho ya Jezebel, kinachokuja kichwani watu wengi ni ukahaba. Ni sawa, lakini ipo roho ya Jezebel. Jamani, usichanganye. Jezebel ni Kiswahili, Jezebel ni Kiingereza. Kwa hiyo nikisema vyovyote ni sawa. Roho ya Jezebel haiko tu kwenye ukahaba. Roho ya Jezebel iko kwenye uchawi, na roho kubwa ya Jezebel sio ukahaba. Nisikize kwa makini. Roho kubwa ya Jezebel sio ukahaba. Roho kubwa ya Jezebel ni uchawi, kwa sababu uchawi ndio unamletea ukahaba. Jezebel alikuwa na dili na watu kwa aina mbili. Jezebel kihistoria tunamfahamu alikuwa ni mke wa mfalme Ahabu. Na ukitaka ujue roho kubwa ya Jezebel, are you listening to me? Ukitaka ujue roho kubwa ya Jezebel sio ukahaba, inaanzia kwenye uchawi. Maandiko anasema alimgeuza mfalme Ahabu kuabudu miungu, na alitengeneza miungu, alileta miungu, aliintroduce miungu katika Israeli, ambaye ikamfanya mfalme wa Israeli mfalme wa Mungu, mfalme aliyekuwa na Mungu. Akaacha kumwabudu Mungu aliye hai, akaanza kuabudu miungu. Na mnaelewa aliweka hadi manabii wake wanaitwa manabii wa Baali na manabii wa Ashera. Hilo yote ilikuwa ni miungu. Ule uchawi wake sasa ndo akamnasa kikahaba nani? Ahabu. Kwa kilicho kikubwa kwa Jezebel, tofauti na watu wengi wanavyohubiri, ni uchawi. Na ni kama nilivyokuambia awali, watu wengi hawajui kama Jezebel alikuwa ni mchawi. Sasa roho ya Jezebel, roho kubwa ni uchawi. Ukiangalia kitabu kile cha Wafalme, yule mlinzi akatoa habari akasema, amewafikiria wala harudi tena, na mwendo huu ni kama mwendo wa Yehu mwana wa Nimshi, maana aliendesha gari kwa kasi. Yoram akasema, tandika gari. Wakalitandika gari lake. Yoram mfalme wa Israeli akatoka na Ahazia mfalme wa Yuda, kila mtu katika gari lake. Wakatoka ili kumlaki Yehu. Wakamkuta katika kiwanja cha Naboth Myezreeli. Ikawa Yoram alipomuona Yehu akasema, je, ni amani Yehu? Kuna amani? Akamjibu, amani gani? Maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi. Sifa ngapi? Uzinzi na nini? Uzinzi na nini? Biblia inasema uzinzi na uchawi wa mama yako Yezebeli ni mwingi. Na pale tunapata kujua kumbe Yezebeli alikuwa mchawi. Tofauti na wengi hawahubiriki hiki kitu. Kumbe alikuwa mchawi. So chochote anachokifanya alikuwa anaanza na uchawi kwanza. Na hakuwa mchawi mdogo. Uchawi wake ulikuwa ni kiwango cha juu. Aliloga hadi manabii. Hata Elia aliyekulogwa na Yezebeli alikuwa anakuangalia kujieje, kikahaba au kichawi, anakujia kwa staili anayotaka kulingana na wewe ulivyo. So umepata neno mpaka hapo kwamba Jezebel alikuwa mchawi. Tupige kelele. Kumbe Jezebel alikuwa mchawi. Hebu angalia uchawi wake alivyoutumia. Wafalme wa kwanza akasema, nimeona wivu mwingi. Huyu ni Elia. Elia ni nabii. Wangapi wanajua Elia nabii? Sio ni mkono. Wangapi wanajua Elia alikuwa nabii? Aliyeshusha moto? Nabii mkubwa kabisa. Asante. Maandiko yanasema kuna siku Elia aliogopa akakimbia. Tuone kilichomkimbiza. Na nani alimkimbiza? Elia alipokimbia akajificha kwenye pango. Mungu akamfuata. Akasema nimeona, Elia akasema nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagizo yako na kuzivunja madhabahu zako.
Na kuwaua manabii wako kwa upanga. Aona hadi manabii wanakufa. Listen, huwa nawaambia kwa watumishi, mnapoona watu wanataki watumishi, wanataki watumishi. Listen, kemea roho moja ya uchawi. Angalia manabii walivyoanguka hapo, walivyokufa. Leo watu wangapi huduma zimekufa? Leo watu wangapi ministries zimekufa? Leo watu wangapi makanisa yameharibika? Leo watu wangapi wameacha huduma, hata watumishi wanaojua huko mtaani kaacha kabisa. Leo watu wangapi wameacha kwaya? Leo watu wangapi wameacha kutumika kanisani, wamerudi kabisa duniani totally. Unafikiri ni hivi hivi? The more unatumika, mtu mwingine anapotumika na mwingine anatumishi ndani, anafikia anapovaa sare, akaja akatumika, anafikia amemaliza. Aombee huduma yake, unazopitiwa na uchawi. Tena huu uchawi unakutafuta ufe. Roho ya Jezebel inawinda, nitaongea baadaye inawinda nini? Nitaongea baadaye nisichanganye. Nipe andiko faster. Israeli wameacha maagizo yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wananitafuta roho yangu waniondoe. Jezebel anatafuta manabii akaua, anasema bado Elia. Listen, inawezekana unakaa kwenye maisha yako, Jezebel anasema bado wewe, lakini jioni leo tunamuwai. Amnisikie, amnisikie. Kabla hujauawa wewe, wajumbe waliotumwa na Jezebel waangamie jioni ya leo. Yes, mmefufuka hapa. Waangamie jioni ya leo. Listen, mnaelewa historia sasa kurudi. Kaya bahasokoto. Mnaelewa historia ambapo Jezebel alisimama akaenda akatumia zana ya uchawi akamkamata nani? Ahabu, akaongeza na ule uzinzi wake na ukahaba wake. Alipomkamata Ahabu akahakikisha amemteka, akamgeuza kuabudu miungu, alafu akaanza kuua nabii mmoja mpaka mwingine. There is a spirit ya Jezebel ambayo inaenda kuua ministry moja hadi nyingine, kipawa kimoja hadi kingine, kuua maombi. Watu wanaacha kuomba, mfanye tusome neno, mfanye vile. Kwanza inaharibu uungu ndani kwanza. Ukishaharibikiwa uungu ndani, nje kifo kinafuata. Bwana akamwambia Eliya, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ufike umtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Mungu anasema sawa, Jezebel anatafuta kukuua na ameua manabii wengine, lakini mimi mwenyewe sija give up, naendelea kuinua watumishi wengine. Hata kama wengi waliuawa, wewe inuke na Bwana. Bwana kutie mafuta wewe. Bwana kutie mafuta wewe. Are you ready? Nipe andiko langu jingine. Na Yehu mwana, nenda umtie na Yehu mwana wa Nimshi, mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mehola, mtie mafuta awe nabii mahali pako. Kwamba wewe unataka kuondoka Bwana, no problem. Lakini listen, hata kama Jezebel amefanya fujo zake zote, na andaa kikosi kingine ambacho kitadili na roho yake. Kaya basanta kataka pradia. Endelea uone. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli. Huyu Jezebel kumbe anaokoka na upanga. Alafu nafikiri ndoro ndogo hii. Anasema itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua. Na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Kwa nini anasema atakayeokoka, atakayeokoka, atakayeokoka? Jezebel sio mtu mmoja kama unadhani. It's a spirit ambayo imeingia watu wengi. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajaribu kumwambia Elia, hii ni roho na mimi naandaa kikosi. Rudi 17. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa nani? Wa Hazaeli, Yehu atamuua. Na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Ndio maana alimwambia nenda umtie mafuta nani? Yehu. Ukamtie mafuta na nani? Hazaeli. Ukamtie mafuta na nani? Elisha. Wangapi? Kwamba akipona hapa. Listen, nataka leo tuombe maombi ya hasira. Maombi yako ya pepo akikwepa, akwepi ya huyu. Akikwepa yule akwepi ya huyu. Akikwepa ya huyu akwepi ya huyu. Akikwepa ya huyu akwepi ya huyu. Akikwepa huyu akwepi ya huyu. Are you ready to pray? Shout, I'm ready, I'm ready, I'm ready. Nikisema leo prayer, yani unatakiwa uombe useme, ai fire. Pepo likikimbia hapa, huyu hapa. Huyu anapiga, huyu anapiga, huyu anapiga, huyu hey, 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 hey. Huyu anapiga. Yaani leo tumekuja hapa kama ulikuwa hujui, uchawi unachomwa leo. Pengine ni mgeni umekaribishwa. Haujui ni ibada ya nini? Ni ibada ya kuchoma uchawi. Ni ibada ya kuchoma uchawi. Kila mtu ataomba hapa. Usipoomba utapigwa. Shauri yako kama uombi. Akikwepa kwa hiyo binti, atapigwa na kijana. Akikwepa kwa kijana, atapigwa na huyo mama. Akikwepa kwa huyo mama, anapigwa na huyo baba. Akikwepa kwa pote, anapigwa na pastor. Na leo utatiwa mafuta. Mungu anaandaa jeshi jioni leo.
Nimetumwa kwa jina la Yesu Kristo leo. Jeshi liandaliwe jioni leo. Hakuna pa kukimbilia. No place to hide. No place to hide. Kila atakapoingia, somebody shout fire. Kila atakapokimbilia, kila atakapojificha, akienda mtaani, akienda maporini, wakikimbia chini ya uvungu, wakienda baharini, kule kwa waganga, shout fire. Paya bahasakato. Marika kaka sataya bahida. Mimi nimekuja kufanya vita, sijui wewe. Uchawi hautuombi tukiwa tunarembua. Hauombi unapaka lipstick. Hauombi ukiwa unapaka mafuta. Hauombi ukiwa unaweka perfume. Uchawi unakuwa aggressive. Uchawi unakuwa mtu mkali. Are you ready? Elia tulia. Elia tulia. Hata kama unadhani unakufa basi no problem. Namuinua Hazaeli, namuinua Yehu, namuinua na Elisha. Wakikwepa upanga wa Elisha, Hazaeli yuko pale njiani. Wakikwepa Hazaeli, Yehu yuko pale. Hey, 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 hey. Unajua maana yake? Unajua maana yake? Nitakueleza baadaye nitakapokuanzia Yezebeli anavyokamata familia. Kama babu yako walikwepa, wakakwepa kwa baba, sio kwako. Sio kwako. Kuna watu mnakatishwa tamaa. Fulani aliomba, tatizo bado liko kwenye familia. Na fulani aliomba, shida bado ipo. Nakupa majibu. Kama walikwepa upanga ule, hawatakwepa wa kwako. Hawatakwepa wa kwako. Hawatakwepa wa kwako. Somebody shout fire! Jabahatakatos. Oh, unajua kwetu kuna jamani, dada yangu akuolewa na yule mwingine kuolewa. Walikwepa hizo panga, ila si yako. Hey! Hey, bahasakata. Parabasoteke. Paraboseketea. Rabasatatete. Shekatarabaliano. Rakakakata. Nimekuja na hasira moja hapa. Hey, hey. Listen, mambo wakati leo nakutia moyo. Oh, alianza yule ikuwezekana, baba yangu mimi hakufanikiwa hivi, mama yangu na hakufanikiwa. Alikwepa upanga wao. Lakini upanga wako wewe, you are anointed for that. You are anointed to kill, to destroy, to put down. Haya bahatagado. 17. Na itakuwa atakapookoka. Hii roho ya Yezebeli ni mbaya, kumbe inakwepaga. Mtu anafunga siku 7 inakwepa. Mtu anafunga mwezi inakwepa. Anasema itakapomkwepa upanga wa Hazaeli, kumbe Hazaeli alikuwa anamtafuta akakwepa. Atakapomkwepa Yehu atakutana na nani? Elisha. Ninachotakiwa ni jeshi. Na ndio maana familia ni muhimu. Huyu aombe, huyu aombe, baba aombe, mama aombe, watoto waombe, ndugu waombe. Tukiwa jeshi hivi. Haya. Huwa anatumiaga ile andiko kufundisha maombi ya umoja. Kwamba unapoomba wewe, kuomba wewe, ukaomba wewe, pepo inaweza kuwa inazunguka mle ndani, kabatini wapi, lakini mwisho mimi naondoka ndani. Maana huyu anaongea, huyu problem ni pale, huyu anaomba, huyu kalala. 18. Pamoja na hayo nitajisazia katika Israeli watu 7,000. Nyosha mkono sema, Yezebeli, hata kama umekula watu wangu, umekula biashara zote, kuna masazo. Rudia tena, kuna nini? Rudia tena kwa nguvu. Sema kuna masalia, rudia. Listen, nitangaza leo. Pamoja na yote shetani anafanya ofisini kwako, kuna kitu Mungu amekuhifadhia. Tangu leo usiongee sentensi tena eti shetani amefanya kila kitu kwangu. Hapana, kuna vitu vimesalia. Kuna kitu kimesalia. Kuna kitu kitasalia. Rudisha 18. Ya basakatia. Pamoja na hayo nitajisazia katika Israeli watu 7,000. Watu wangapi? Watu 7,000. Kila goti lisilomwabudu nani? Lisilomuinamia Baali, Na kila kinywa kisichombusu. Bali nini? Ndio hii miungu ya uchawi. Kwamba wapo watu ambao wataepushwa na nini? Na uchawi. I declare. Kama kuna mtu ashakuafikiwa na uchawi, wewe utasalia. Kama kuna waliouawa na uchawi, wewe utasalia. Nasimama leo nikiziangalia familia zenu, kuna aliyelogwa wa kwanza akafeli masomo, mwingine akalogwa akashindwa kuzaa, mwingine akalogwa akawa mlemavu, mwingine akalogwa akauawa. Wewe utasalia, wewe utasalia, wewe utasalia, wewe utasalia, wewe utasalia, wewe utasalia, wewe utasalia. I came here to pray with you. Keti kwanza. Hebu tuketi kwanza nikueleze. Jezebel roho yake anafanya vitu vifuatavyo. Andika kwa haraka. Viko vingi, tuongea baadhi. Namba moja, anatafutaga uungu. Ni roho ambayo inazuia watu kumwabudu Mungu. Unapoona watu ni wazito, ikiwa wewe umekuja kanisani hapa kwa uzito, Jezebel ashakuvamia. Jezebel spirit. Uzito, uzito kuomba. Alipoingia Jezebel katika utawala wa Israeli, alipoolewa tu na Ahabu, akasema there is no worshiping God here. Worship who? Baal. Listen. Jezebel akija anaua ile hali ya uungu au kumwabudu Mungu. Kuja ibadani uvutwe, mpaka mama aongee, mpaka mke wako akushawishi sana, mpaka rafiki yako akudanganye. Tunaenda Mlimani City, anakuambia nisindikize mbele kidogo, unashangaa umeingia humu ndani. Umelogwa. Kwa sababu jambo la Mungu, Mungu ndiye aliyekuumba, Mungu ndiye aliyekupa pumzi, Mungu ndiye anayekuinda. Inatakiwa vitu vya Mungu huwa mwepesi kuliko kawaida. So Jezebel anaua na anatumia nini? Witchcraft. Wala atumie ukahaba kuzuia usije kanisani. Witchcraft. Biblia inasema wale wote walioweka chini wakamwabudu Baali, ila kuna waliosazwa ambao wanataka muwe nyie. So namba moja unatakiwa ujue anaondoa ile hali ya kumwabudu Mungu kabisa. Namba mbili, analeta uharibifu mkuu. Andika tu uharibifu mkuu, alafu nitafafanua. Maana yake akiharibu kitu, aharibu katika kiwango kidogo. Kama ni kufa, haui mmoja. Kwa Kiswahili tungesemaje? I don't know. Lakini ushanielewa. Ana madhara ya halaiki. Halaiki. Huyu ndio roho ambaye anaenda kutoka kwenye vita vya watu. Watu wakapigana kwenye nchi fulani, pakatokea mauaji ya kimbari au mauaji ya halaiki. Yeye hataki vitu vichache. Mpaka Elia alipoangalia taa akasema nimebaki mimi peke yangu, bora na mimi nife. Unaangalia familia, familia nzima hakuna mtu ana hata milioni 1, labda wewe tu au mtu mmoja tu, anapiga wote. Huyu ni Jezebel, hapigi kidogo, anapiga. Roho ya Jezebel inapiga wote. Angalia, manabii wote, hata waliosalia wako pangoni. Wamesalia 7,000 sawa, lakini wako pangoni. Wale watu wanaweza kuwa wamesalia Yesu, lakini hawana kitu. Anafanya mass destruction. Anafanya uharibifu wa kiwango kikubwa. Sio kidogo. Yeye sio vitu vidogo vidogo. Kama kuna vitu vidogo vidogo vinakutokea, huyo sio Jezebel. Jezebel anahusika na vitu vikubwa. Kampuni yote, familia yote, kanisa lote, kwaya yote. Yeye anataka wote. Hai, hao mabinti kwenye familia wote, vijana wa kiume, huyu mzee wote. Yaani yeye anatuma roho ya Jezebel ni kwamba ndo maana Elia alifaitiwa usiku na mchana. Wanamfight kwa sababu anabaki kama nani? Hata wale waliokuwa pangoni, Jezebel alikuwa juu kwa pangoni. Alijua amebaki Elia, akasema tummalize. Yeye anataka maliza wote. Unaweza kukuta familia wanafeli wote, hawaolewi wote, hawazai wote, hawaajiriwi wote, hawajengi. Kuna watu hapa, I'm sorry kama nakuumiza, lakini naongea ukweli. Wote ni wakubwa. Dada yako na dada yako na dada yako na dada yako na dada yako, wote mna umri wa miaka 50, mwingine 70, mwingine 80. Hakuna mwenye nyumba. Baba huyo hivyo, hakuna mwenye kiwanja. Wote, yani yeye anapiga wote. Hiyo ndio Jezebel. So alipoingia Israeli, are you listening to me? Hatukuja kutania hapa. Tumekuja kwenye kazi maalum. Tumechoka maisha haya. Tumechoka maisha haya. Wangapi wamechoka? Wangapi wamechoka? Biblia inasema ili kudili na Jezebel lazima Mungu anoint one to special. I can tell you, I feel anointing upon me to destroy the power of Jezebel. Lisabahadiano pendekeda. Imagine mfalme wa Israeli alikuwa anawekwa na Mungu. Watu hawajui. Palikuwa papigi kura. Hakuna kutafuta mgombea. Hakuna kutafuta campaign manager. Israeli ilikuwa ni sauti na tamka ya nabii. Unateuliwa wewe mfalme na Mungu.
Ahabu alikuwa amewekwa pale na Mungu, lakini Jezebel akaja akautoa uungu akaweka miungu. Alafu nafikiri Jezebel ni mdogo. Wewe unafikiri who are you? That's why mambo ya Mungu ni mgumu, ni mazito nao. Kanisani ukikaa dakika 5 unaanza kuangalia saa, ila kwenye tamthilia masaa 6. What's happening? Hataki vitu vyao, hataki uungu, anaweka uchovu, anaweka uzito. Na mambili nikakwambia analeta uharibifu wa kiwango cha juu au uharibifu wa halaiki. Jezebel anaanza kuvamia wote, mkafeli kibiashara wote, hataki wawili. Ndio maana alikuwa na ujasiri. Jezebel alikuwa ni mwanamke, watu walikuwa wanamwangalia ni mwanamke. No, Jezebel sio mwanamke, Jezebel ni spirit. Yule mwanamke ni kasha tu. Wakamwambia Jezebel, umeua manabii wote, lakini kuna bingwa mmoja anaitwa Elia. Akasema nani? Akasema kesho ikifika namuua Elia. Alikuwa anatoa wapi ujasiri? Na Elia bila kufukuzwa, bila kushikwa, aliposikia lile neno, ukitaka kujua ni mchawi. Hakumtongoza Elia. Hakumuonyesha maungo kama mnavyodhani kwamba alimfanyia Elia hivi, Elia akaona hii kubwa kwake. Hapana. Hakutumia uzinzi wala ukahaba, alitumia uchawi. Spell. Neno tu. Akasema nendeni mumwambie Elia, tena alituma watu, kesho ikifika jioni namuua. Nabii. Neno lilipokuja kwa sababu lina uvuvio kichawi, Elia akakimbia polini akamwambia Mungu naomba nife. Kitu gani hiki kilimwingia Elia? Na Biblia inasema uzinzi na uchawi wa mama yako nani? Jezebel. Kilichofanya kazi hapa kati ya uzinzi na uchawi kwa Elia ni nini? Uchawi. Tena Biblia inasema uchawi, inasema uchawi mwingi. Elia alipopata ile message, kuna watu wako anointed na roho ya Jezebel. Anaweza kukuambia utaona na kweli. But tonight mayaba enteke tuba adagatoka pa pedika toreke tekete jelika dakata. Namba 3, roho ya Jezebel inadili na future au inadili na destiny yako. Inadili na destiny. Na inajua kusoma alama za nyakati. Inajua kitu gani kitatokea. Roho ya Jezebel inakuja kudili nacho. Maana anasema Jezebel alikuwa anamchukua mfalme Ahabu, anamuuliza juu ya mipango ya Mungu juu ya Israeli. Akishaijua anaenda na iharibu. Kwa hiyo huyo mwanaume anajua huko kwenye mapenzi. Anajua yeah, my love, hey, oh, yeah. Okay, mume wangu unawaza nini? Anaenda kwenye uchawi, kwenye miungu. Anapiga uchawi wake, vinakufa kila kitu. Wakienda kwenye vita wanashindwa. Yeye ni roho ya Jezebel inapeleleza kitakachokuja kutokea kwako maishani mwako. Inajua, inapeleleza. Now, just ndio unasikia mtu anaambia tutakupa kazi kesho kutwa, akienda sasa. Mtu anakuwa excited mpaka anashuhudia kanisani, haleluya, kwa kweli anapigiwa simu asubuhi, samani, kuna kitu kimetokea, utatusamee kidogo, tutakuangalizia miezi mitatu ijayo. Roho ya Jezebel, nikiongezea hapo, hiyo kwenye hiyo hiyo namba 3, inadili na appointment za watu. Appointment haribu kabisa. Inaharibu, kwa Kiswahili inaharibu miadi. Lakini inadili na vifo. Haya. Yaani yule mama alipokaa pale aliua manabii kibao. Yoyote asiyeabudu Baali kufa. Akaapa akasema na Elia naua. Mimi nashindwa kuelewa, sio kwamba nawatisha. Hivi roho inasema tuue Elia Mtishbi. Mwanamke akasema Elia yuko wapi? Ah, Elia amefanya hivi na hivi. Ehe, mpelekeni message, mwambie jioni kesho na anakufa. Na yuko serious, wala tani. Elia anapokea ile message moyo unasinyaa. Elia wewe ni nani? Tukisema tuombe uombe. So kifo, Elia alipopewa message, kitu cha kwanza alisemaje? Mimi sio bora kuliko waliouawa. Yaani inakushusha thamani hiyo roho, unajiona ufai. Namba 5, niongezee. Roho ya Jezebel ni kukuondolea thamani, unajiona ufai. Hivi huoni watu wanaanza kujidharau ukiona maisha yako? Nisikize mama, nisikize dada, kaka. Ukiona maisha yako umeanza kujitamkia wewe ufai, umekwenda muda mrefu na Jezebel ashamaliza kazi. Kutoka kuwa Elia Mtishbi mtu wa moto mpaka anajitamkia mimi sifai. Elia anakimbia hapo anasema mimi na Mungu naomba unife. Mimi si bora. Elia, wewe sio bora leo. That spirit iliyo kuingia unaanza kujiona mimi sifai kuolewa. Mimi sifai kupata kazi. Mimi sifai. Wanaofaa ni wale. Tena spirit nakwambia wale, listen Jezebel, ikatae. Au nisikie, ikatae. Leo nimekuja kwenye maombi, sija kufundisha zaidi. Nikuonyeshe maandiko ya mwisho mwishoni. Wafalme wa Pili 9. Hata Yehu, tusome wote. Unasikia nilivyokuambia? Huyu jamaa anapeleleza. Jezebel anajuaga appointment zote. Imagine amefika Biblia sasa ashapata habari. Yaani hivi tu unaenda kuchumbiwa kutolea mahali, ashapata habari, vitu vinaharibika.
Yaani kazi yake ni limbea Shirawadu wakasubiri. Lenye linapata habari haraka. Soma tena hapo. Soma wote. Uwanja si unaujua? Hiyo ni topic ya siku nyingine, twende. Soma topic ya siku nyingine hiyo. Rudia hata
Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari,
Akachungulia dirishani. Walisahau kusema karembua.
Hata Yehu alipoingia lango la mji, alisema, Je, ni amani, ewe Zimri, mwenye kumuua bwana wako? Akainua uso wake kuelekea dirishani, akasema, aliye upande wangu ni nani? Matowashi wawili watatu wakachungulia.
Ana mikakati.
Tupeni chini. Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika, nyingine juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye akamkanyaga kanyaga.
Yehu, angalia uwanja. Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia wanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Hata Yehu alipoingia lango la mji alisema, je, ni amani, ewe Zimri mwenye kumuua bwana wako? Akainua uso wake kuelekea dirishani, akasema, aliye upande wangu ni nani? Matowashi wawili watatu wakachungulia. Akasema, mtupeni chini. Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika nyingine juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye akamkanyaga kanyaga. Alipoingia akala na kunywa, kisha akasema, haya, mwangalieni mwanamke huyu aliyelaaniwa, mkamzike, kwa maana ni binti mfalme. Wakaenda ili kumzika, lakini hawakuona kitu ila kifuvu cha kichwa chake na miguu yake na vitanga vya mikono yake. Kwa nini? Alivunjika vunjika. Basi wakarudi wakampasha habari, akasema, hili ndilo neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha mtumishi wake Eliya. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Mungu alimwambia Eliya, huyu akikwepa upanga wa huyu, akikwepa upanga wa huyu. Basi wakarudi wakampasha habari, akasema, hili ndilo neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha mtumishi wake Eliya Mtishbi, kusema, katika kiwanja cha Yezreeli mbwa watakula nyama ya Yezebeli. Sio mimi. Kuna watu wataliwa nyama huko vijijini huko. Atafia shambani, unamkuta siku ya 8. We don't care. Kama kuna mtu analeta uchawi, aharibu familia nzima, aharibu kila kitu, aharibu biashara yote, piga kelele, anguka chini. Listen. Biblia inaposema upanga, na nadhani nikusaidia uandike ninapomalizia. Biblia inaposema neno upanga, unawakilisha vita. Upanga sio upanga kama unavyodhani. Kwa sababu kama Mungu alisema atakayekwepa upanga wa Yehu atauawa na Hazaeli. Atakapokwepa upanga wa Hazaeli atauawa na nani? Na Elisha. Kwani hapa aliuawa na upanga huyu mama? Aliangushwa chini, hakuuawa na upanga. Kwa which means ule upanga ule ukasema atauawa maana yake nini? Upanga maana yake vita. Lakini katika Agano Jipya upanga neno la Mungu. Hilo ni katika Agano Jipya. So neno ndo linaua kila nguvu ya giza. Jioni leo tunatamka neno. Ninachotaka ujifunze kwa kifupi ni kwamba kuna uchawi ambao unaleta maafa. Nimepata neno zuri. Uchawi wa maafa. Huu ni uchawi wa nani? Yezebeli. Maafa, majanga. Hili leo mmezika huyu, kesho mnazika huyu, leo kimetokea hiki, hiki kimetokea hiki. Yaani wewe uishi majanga. Kuna mtu amevunjika kidole, kesho na nywele anakuta hazipo. Yaani kuna mtu ana majanga. Jana kaibiwa, juzi alibakwa. Yaani kuna vitu vingi. La asubuhi kazurumiwa, majanga, majanga. Masatakata. Kila roho ya maafa. Kila roho ya maafa. Kila roho ya Yezebeli tunachoma moto. Now, leo nitakuonyesha kwa haraka haraka. Somo langu limeishia hapo. Sema amen. Chukua karatasi. Nataka uandike mambo yafuatayo ambayo yanaletwa na shetani kwa njia ya uchawi. Alafu tunachoma moto jioni leo. Quickly, quickly, quickly. Chukua karatasi. Usiandike kwenye notebook yako, usiandike kwenye diary.
Chomoa karatasi. Tayari. Andika kichwa cha habari. Haya yachomwe moto kwa jina la Yesu. Naona niangalia, andika. Haya ni mambo ambayo nafunuliwa yanafanyika sana, yanayoleta maafa kibiashara, kindoa, kiroho. Yachomwe moto. Namba 1, roho ya mafarakano. Uchawi wa Jezebel unaita hizo roho mafarakano. Watu mnafarakana ninyi kwa nini? Kwa nini? Ni kutimiza lile neno kwamba anataka alete uharibifu wa nini? Mkubwa wa halaiki. Yaani nitakuwa nafafanua kidogo. Imagine familia nzima wote wana ugomvi. Wote. Watu wengine wanagombana kwenye msiba, ngumi kabisa. Wengine nishakuona watu wanagombana kwenye harusi. Sio kutukana, ngumi harusi. Wote vurugu. So roho ya mafarakano hii. Kwa hiyo uchawi uliotuma kwenye mafarakano, zana zote za mafarakano tunachoma leo. Disappointment ya pili. Disappointment ni nini kwa Kiswahili? Kuwa disappointed. Katisha tamaa ikae vizuri. Andika disappointment, kwani ukiandika hivyo uelewi. Andika hivyo hivyo disappointment. Kuna watu wanaishi maisha ya disappointment. Umeandika? Disappointment inaleta madhara makubwa, maafa. Kumbuka Jezebel ni maafa. Tatu, dhuluma. Dhuluma na kunyimwa haki. Hapa usikilizwi wala nini. Vifo. Anyway, lazima watu wafe, hiyo ni given, lakini andika vifo visivyo mpango wa Mungu. Inayofuata premature nini? Sasa hii premature silengi tu watu. Andika vitu vinavyoharibika kabla ya kumachua, kabla ya kukomaa. Kwa mfano, unakaribia kuolewa. Nafafanua sasa. Mwishoni vinaharibika. Nyingine, mapooza. Haya, tumemaliza vitu au roho, tunaingia watu. Sasa weka mstari alafu anza tena kuandika namba 1. Hapa ndo tunaenda. Hapa ni paro mbaya na we don't care. Andika namba 1. Mtu mshirikina. Mtu mshirikina. Hizo za kwanza ni spirit, tunaenda sehemu tatu. Hizo za kwanza ni spirit, za pili ni watu, ya tatu itakuwa ni vitu. Mshirikina. Yaani hapa namaanisha kama kuna mshirikina ametumwa, tukichoma moto leo hapa. Nao muda wa kuokoka ni upi? Biblia inasema wokovu ni sasa. Kwa sasa aokoke kabla tujaanza. Sasa atubu, yani imuingie tu roho ghafla aseme, oh Mungu naomba unisamehe kwa ninavyomfanyia huyu. Kama asemi huko aliko. Haya ni usu, shauri yake. Mshirikina. Mwingine namba 2, tuko kwenye watu hapa. Mganga. Wewe mfikiri tumekuja kwa shughuli ndogo hapa. Ni balaa. Ngoja nichome one. Mganga anayehusika. Kwa sababu hizi roho zote zinatumwa na watu. Andika mpiga ramli. Mpiga ramli. Tatu hiyo. 4, mchawi. 5, mwaguzi. Sio muuguzi, mwaguzi. Yaani mtu anayeagua. 6, nabii wa uongo. Nabii wa uongo ni kundi la uchawi. Tutawafundisha siku nyingine. Biblia inasema yule Balaam nabii wa uongo. Nabii wa uongo sio nabii anayekuambia uongo. Nabii wa uongo ni spirit kamili, nabii wa uongo. Nabii wa uongo kazi yake ni kuwakosesha watu, roho ya Jezebel. Na ndio maana Jezebel alikuwa na manabii wake. Halo? Alikuwa amegawanya makundi mawili, manabii wa Baali na Ashera. So Jezebel ana manabii wake ambao ni false prophets. Hao ni watu. Halo? Twende vitu. Weka mstari, tunaanza moja. Vitu, sanamu. Listen, hivi tunavyozungumza inaweza kuwa hujaviona, kumbe kiko ofisini somewhere. Tukichoma hapa. Hey. Kuna watu wengine wamewekea visanamu juu ya bati. Unashangaa tukiomba hapo unakuta kitu kimeanguka asubuhi, usikiogope. Hao watu wamelala. Hivi tunadili na vitu vya kwanza, sanamu. Kuna watu wamekuwekea kisanamu mahali na hujui. Kingine kimewekwa kwa mganga, kipo kisanamu. Hey, ya. 2, hirizi. Hivi ni vitu tunavyovitumia. 3, kafara. Kwanza nimesema sanamu, 2 hirizi, 3 kafara. Hivi ni vitu. 4, zawadi za manuizo. Zawadi za manuizo. Watu wengi wamepewa zawadi. Asante. Zawadi za manuizo, mnajua manuizo, mnakumbuka? Manuizo ni kitu kilicho ni vitu vilivyonenewa. Unapewa zawadi za kunenewa, akivaa, akila, akinywa. Manuizo. Zawadi za manuizo au mali za manuizo, zawadi au mali za manuizo. Mali. Unaenda unanunua furniture imenuizwa, kila atakayekalia ndani ya familia mmoja atolewe kafara. Ushangaa mtoto anakufa. Mali za manuizo. Unanunua kitu gari, imagine. Afu kimenuizwa uchawi.
Kula mzinga, listen, nikiongea hivi msiogope kununua magari. Ndio maana tuna damu ya Yesu, tuna jina la Yesu. Biblia inasema kila kitu kinatakaswa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu na kwa njia ya kuomba. Usiogope. Lakini vitu vingi vimewekewa nini? Maneno vimetamkiwa. Pamoja na vitu vingine unavyovijua vya kishirikina na kichawi, vyote unaweza kuongeza hapo. Let us pray. Simama, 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 simama. Ficha karatasi yako. Hiyo ni ya mwishoni kabisa. Let us pray. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Roho ya giza ya Yezebeli inaharibu uungu ndani. Mtu ajisikie kumpenda Mungu, ajisikie kumtumikia Mungu tena, ajisikie kufanya majukumu ya kimungu, ajisikie kuomba tena, ajisikie kusoma neno la Mungu tena. Ni uzito wa kila kitu cha Mungu, uzito wa ibada. Kwa jina Yesu, hii roho iliyomuingia Ahabu, roho ya Yezebeli iliyomuingia Ahabu, akupata tena hamu, akupata tena kiu ya kumtumikia Mungu aliye hai, akaanza kuinamia miungu. Kila roho iliyoniingia naanza kutamani vitu vya dunia peke yake. Kwa jina Yesu, roho ya Yezebeli, fire!
Fire.
Kama moto, achia. Wait, I want us to pray. Yaani leo tunaenda kuomba hapa. Hatukuja hapa sio kuchoma, tunaenda kuomba. Hiyo kuchoma ni mwisho. Listen. Biblia inasema atakayekwepa upanga wa nani? Rudisha andiko pale, atakia mtu asome. Atakayekwepa upanga wa nani? Rudisha. Atakayekwepa upanga wa Yehu, I mean wa Hazaeli, atakutana na upanga wa nani? Atakayekwepa wa Yehu atakutana na upanga wa Elisha. Nao nataka nitoe ubatizo hapa. Huu upande utaitwa Hazaeli. Huu hapa naupa jina la Hazaeli. Huu upande naupa jina la Yehu. Huu upande naupa jina la Elisha. Sasa sikia. Wakati unaomba, nyie mnarusha moto. Huyu, huyu likikwepa hapa litakwepa pale. Likikwepa hapa litakwepa pale. Tunaenda kushambulia wote. Are you ready?
I'm ready.
Wewe unayeniangalia, chagua upande mmoja wapo hapa. Wewe unaangalia kwa njia ya mtandao, kwa njia ya TV. Chagua upande wowote unaotaka kati ya Hazaeli, Yehu na Elisha. Tunaenda kupambana. Sisi ni familia moja sasa. Matatizo yanayotokea ni ya kwetu wote. Tunaanza na hii tatizo hili la uungu kutoweka ndani. Wengine hadi watumishi wa Mungu kabisa. Kuhisi sitaki kabisa kutumika, sitaki kabisa kuendelea. Wewe roho ya Yezebeli, kamata moto. Prayer! Yes!
Yes, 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 yes.
Yes! Prayer!
Yes, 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 yes.
Fire! Yes!
Makaba.
Fire!
Yatakapakako.
Ba.
Rikatakaparo. Yeketekepala kapaya.
Fire!
Rikapaba tekeperero.
Fire! Fire!
Reketakababa. Yes, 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 yes.
Kirabayaba!
Yes, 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 yes.
Rekekekekeke. Roho ya uzito, kutokuomba, kutokuabudu, kutokupenda ibada, kutokusoma neno, uzito wa huduma, uzito, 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 kuishiwa kiroho, kukaukiwa kiroho.
Yes, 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 yes. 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 Yes.
Shout fire!
Fire.
Command fire, command fire, command fire.
Fire. Fire. Fire. Fire.
Weka mikono pamoja.
Fire. Fire.
Command fire, command fire.
Fire. Fire. Fire. Fire.
Somebody command fire.
Fire. Fire. Fire.
Somebody command fire.
Fire. Fire.
Somebody command fire.
Fire. Fire. Fire.
Power baba second.
Baba.
Somebody command fire.
Hawezi kukwepa upanga wa Hazaeli.
Masete.
Hawezi kukwepa upanga wa Elisha.
Masatata. Masatete.
Hawezi kukwepa upanga wa Hazaeli.
Rekekeketo.
Upanga wa Yehu.
Shepepepepe.
Hawezi kukwepa. Hawezi kukwepa upanga wa Hazaeli, upanga wa Yehu, upanga wa Elisha.
Rekekeketete. Masotete. Shekekeketo. Raipapapapato. Rekikeketo.
Rabababa.
Shepepepepetus.
Karabasaya.
Remasatakatos.
Rekeparado. Command the fire, command the fire.
Shepepepepetus.
Command the fire, command the fire.
Ramasatata.
Hiyo roho ya kondoo humu ndani.
Yes.
Kabado bosaya. Roho ya kondoo humu ndani. Ukata tamaa.
Weka mikono pamoja. Pray, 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 pray.
Hakuna koma. Command the fire, command the fire. Command the fire. Command the fire.
Pray, pray, pray.
Command the fire. Put hands together. Command the fire. Karada masoko ya baba. Ya karabosaya. Yeketelebo.
Yakaba. Yabosaya. Yebasayaba. Yabasaya. Kaya Baba. Light the fire. Command the fire.
Fire!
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 I command it.
Kaya ba ya ba ya ba ya ba.
I command it.
Ya ba ya ba ya ba ya ba ya.
I command it.
Ya ba ya ba ya ba ya ba.
I command it.
Kaya basaka. Kaya ba ya ba ya ba.
I command it.
Kaya ba ya ba ya ba.
I command it.
Rabosaya.
I command it.
Hiyo roho ya kondoo humu ndani unakala kama hiyo roho ya kondoo humu ndani, hakuna kusoma neno, uzito wa maombi.
In Jesus' name.
Amen.
Listen, kuna kitu kimoja hatujafanya cha muhimu sana. Biblia inasema Mungu akamtuma Elia. Usichanganye kati ya Elia na Elisha. Mungu akamtuma Elia. Rudisha hiyo andiko one. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe nani? Awe mfalme wa Shamu. Kwa tuna mfalme, alafu na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa nani? Wa Israeli. Mfalme wangapi huyu? Hazaeli Shamu. Yehu Israeli. Na umtie mafuta Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mehola, mtie mafuta awe nabii mahali pako. Kwa hiyo Elisha, nyinyi ni manabii, ninyi ni wafalme, na nyinyi ni wafalme. Pa ba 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 ra. Wafalme mpo? Tumieni majeshi yenu yote mlionayo. Tumieni majeshi yetu mlionayo. Vifaru mlivyo navyo, mizinga mlionayo, vikosi mlivyo navyo. Tunaenda kupiga, tunaenda kupiga. Nabii wa Bwana, manabii, tumieni anointing, tumieni neno, tumieni upako, tumieni jicho la kinabii kumjua Yezebeli yuko wapi. Are you ready? Now, kila mtu akupe mafuta, paka mikono yako kama panga. Shabab. Yasema atakayekwepa upanga wa nani? Wa Hazaeli atapigwa na Yehu. Atakayekwepa upanga wa Yehu atapigwa na nani? Na Elisha. No panga, no panga. Chukua mafuta. Yasema nenda mtie mafuta, nami nakutia mafuta kwa jina Yesu. Au nisikii, nakutia mafuta kwa jina Yesu. Nakuwekea mafuta kwa jina Yesu. Shakata yaba yada. Under the anointing of Father Mejon, I anoint you in the name of Jesus. I anoint you for the war. Ayabasanta. Weka mafuta kutosha, weka. Tuko kazini, tuko kazini. Yes. Weka mafuta. Yes, akapaheteke. Watu wanafikiri tunaigiza hapa. Utashangaa kama kuna mtu hajatubu huko aliko. Moto utakaowasha jioni ya leo hapa, kuna watu wataungua. Hey! Kuna watu wataungua. Maelisha wako wapi? Yehu, Hazaeli, are you ready? Wherever you are, if you are watching right now, in the mighty name of Jesus, I anoint you. Take any oil, anoint yourself, anoint your hands. We are going to fight right now. Choose any side. The side of Hazael, the side of Jehu, and the side of Elijah. Masatakata. Are you ready? Kila mtu tayari? Nyosha upanga wako mmoja kwanza. Sema roho hii ya Yezebeli inakwepa. Hata Mungu alijua ina tabia kukwepa. Ilikwepa kizazi kile, ikakwepa kizazi hiki. Ndugu zangu wale walitaabika na wale wengine wakataabika, lakini kwangu hii roho haitakwepa. Na wait, nataka kila mtu afikirie, tusiombe kama watu wasiojua. Angalia vile vitu kwenu ambavyo vimetokea afu vinakutafuta na wewe au nisikii. Angalia familia yako. Don't think you are so special. It's just by the grace of God huko hivyo. Angalia kwenye elimu, angalia kwenye mahusiano, angalia kwenye uchumi, angalia kwenye afya. Yaani kuna kitu kimetokea, lakini sasa hivi unajua kabisa nitafutwa mimi. Au watoto wa ndugu yangu wale wale sasa hivi wanatafutwa wangu.
Umekipata hicho kitu? Umekipata tayari? Angalia biashara inavyokuendaga na kuendaga. Angalia ndoa zinavyokuaga. Be serious wewe. Ndoa yako inaweza kufa any time kama unisikilize hapo. Angalia ndoa yako ilivyokuwa ya mama, ndoa ya kabla ya mama bibi, alafu angalia kwako inavyokuwa. Angalia mashangazi zako, angalia inavyokuwa. Angalia dada zako, angalia kwako inavyokuwa. Unajua kabisa hii ni roho ya Jezebel inaniambia bado mimi. Kama ilivyokuwa inasema bado Elia. Bado Elia. Bado Elia. Na ikamwambia Elia kesho anauawa. Jezebel huwa anatoaga muda wa vifo, muda wa kuharibikiwa. Kuna mwingine ameambia mwakani haufiki, lakini jioni ya leo ashukuriwe Jehova. Jezebel alimwambia Elia, nimeua yule, nimeua yule, nimeua yule, na wewe zamu yako ni lini? Kesho. Listen, kuna mtu mwingine amepewa zamu baada ya miaka mitatu. Jezebel anajua kabisa ameua vile, ameua vile, ameharibu pale. Angalia kwenye biashara, angalia kila sehemu. Tayari umewaza. Kuna kitu nakiona kama kinakuambia bado wewe. Angalia kuna unavyokufaga, wanaanza kuugua hivyo hivyo unavyougua, alafu unaambiwa bado wewe. Ashukuriwe Mungu wa Meja aliyetuleta jioni ya leo hapa kwa mafuta uliyopakwa. 1 2 3 4 5 6 7. Shambulia! Shambulia hilo. Inasema bado wewe. Inasema bado ndoa yako. Shambulia roho inayosema bado familia yako. Shakabayabaya. Yes! Yes!
Yes.
Yes!
Yes, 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 yes.
Changamka! Changamka!
Yes, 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 yes.
Changamka! Changamka!
Yes, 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 yes.
Changamka!
Yes, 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 yes.
Changamka! Changamka!
Yes, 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 yes.
Changamka! Changamka! Kata!
Yes, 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 yes.
Kata! Kata! Kata hiyo roho!
Makayabo sayaba.
Kata wachawi!
Yabo sakapa.
Wanasema bado wewe.
Kaya bayaba. Kaya bayaba.
Wanasema umebaki wewe.
Yaba kapara. Yes.
Wanasema imebaki familia yako.
Yes. Yes.
Wanasema umebaki wewe.
Yes. Yes. Yes.
Wanasema bado biashara yako.
Yes.
Wanasema bado ndoa yako.
Yes. Yes.
Wanasema bado mke wako.
Yes. Yes.
Wanasema bado nabii wako.
Yes. Yes.
Wanasema bado rafiki yako.
Yes. Yes.
Wanasema bado wewe.
Yes. Yes.
Kata!
Yes.
Kata!
Kata.
Kata!
Kata.
Kata!
Kata.
Kata!
Kata. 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 Waliosema bado familia yako, waliosema bado wewe, bado wewe kuondolewa kazini, bado wewe kufukuzwa kazi, bado wewe biashara kuyumba, bado wewe kutokuolewa, bado wewe hautaolewa, bado wewe hautazaa. Kata, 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 kata. Hakuna kukwepa kizazi hiki, hakuna kukwepa, hakuna kukwepa. Kama alikwepa, kama alikwepa mara ya kwanza, kama alikwepa mara ya pili, kama alikwepa huko nyuma, sio kwako wewe, sio kwako wewe, sio kwako wewe. Tunakata.
Yes, yes, yes.
Kata, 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 Yes, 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 kata, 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 fire, kata, kata, kata.
Hiyo roho, hiyo roho inayosema bado fulani, bado Amosi. Hiyo roho inayosema bado Eliza. Hiyo roho inayosema bado Johnny. Hiyo roho inayosema bado Rosi. Hiyo roho inayosema bado Ivoni. Hiyo roho inayosema bado Juma. Hiyo roho inayosema bado Halima. Hiyo roho inayosema bado Moses. Kata! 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 Fight! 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 In Jesus' name.
Amen.
Ikiwa wewe ni mgeni wa maombi haya, hasa kushangaa, unga tela. Tuko vitani hapa, kuna tunavyoomba hakuna kitu kibaya kama kukemea nguvu za giza. Wachawi wanasikia na wanaosha mishale, alafu unakuta huko hivi. Utaondoka hapo na unakutana na ajali hapo mbele. Listen to me. Hiki kitu tunachotaka tunachoombea sasa hivi ni cha muhimu, tunaenda kurudia. Always huwa kuna roho inasema bado huyu. Taja jina lako. Kwa unavyotaja jina lako. Taja jina lako. Kuna roho kwa jina lako uliotaja hilo. I wish ningekuwa ninaweza kutaja majina yote kama muda unaruhusu. Uniambie unaitwa nani kuwakilishe wewe. Kama unaitwa Alphonse. Kama unaitwa David. Kama unaitwa Anna. I wish nitaje kila mtu. Kama unaitwa Monica. Kuna roho inasemaga bado Monica.
Wewe kuna roho. Imagine Jezebel, mnanisikiliza? Imagine Jezebel kaua manabii, kaua. Alafu akamwambia bado nani? Elia. Akamwambia Elia. Elia ni nani? Elia. Akasema Elia, sikia. Kesho. Kwa hiyo Jezebel anaanza kupangia na muda. Kuna mwingine anasema okay, ameua ile ndoa, ile ndoa ameua, dada yake imeisha, ndugu yake imeisha, bado huyu. Alafu umerelax, no Bible reading, kanisani unakuja kwa kutaka. Wewe ungejua umewekewa muda wa kumalizwa. Thank God umekuja hapa jioni ya leo. Mshukuru Jehova umekuja kwenye maombi haya. Ile kitu ambayo ilikuwa inasema bado huyu, tunaikatisha jioni ya leo. Tunaikatisha jioni ya leo. Tunaikatisha jioni ya leo. Biblia inasema kamtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Kamtie mafuta Yehu awe mfalme wa Israeli. Kamtie mafuta Elisha awe nabii badala yako. Atakayekoswa na upanga wa Hazaeli hatakoswa na upanga wa Yehu. Atakayekoswa na Yehu hatakoswa na Elisha. Ya. Ningekuwa na muda wa kuwafundisha, ningeonyesha roho ya Jezebel imegawanyika mara tatu. Elisha aliua roho yake, Hazaeli aliua roho yake, na Yehu aliua roho yake. Japo watu wengi wanaonaga ya Yehu tu, kwa sababu Yehu alimuua yeye kimwili. Zimegawanyika mara tatu. That's a topic for another day. But let me tell you, mnapoomba upande huu wa Elisha kuna vitu mnaua. Nyie Yehu kuna vitu mnaua, na Hazaeli upande huu kuna vitu mnaua. Nataka unyanyue kidole useme, nani anasema bado mimi? Sema kwa sauti. Mmeua. Mmeua. Mkaua tena. Mkaua tena. Alafu mnasema bado mimi. Mmeharibu. Mmeharibu. Mmeharibu tena. Mnasema bado mimi. Nimetiwa mafuta sasa. Roho ya Jezebel katika prayer. Pray, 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 pray. Yes. Changamka wewe.
Yes, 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 yes.
Changamka. Changamka.
Yes, yes, yes.
Changamka.
Yes, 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 yes. Roho ya Jezebel katika.
Yes.
Roho ya Jezebel katika. Roho ya Jezebel katika.
Yes.
Unasema umeua kile ndoa, umeua biashara, umeua watoto.
Yes. Fire, fire.
Unasema bado mimi.
Fire, fire.
Sasa roho katika, katika, katika roho ya Jezebel katika.
Fire, fire. Fire, fire. Fire, fire, fire.
Ulisema bado mimi, ulisema bado kumaliza, ulisema bado mimi nimebaki. Roho ya Jezebeli, roho ya Jezebeli, ulimaliza, uliua mara ya kwanza, uliua tena mara ya pili, ukaua tena mara ya tatu. Hii sio mara ya nne, hautafanikiwa, hautafanikiwa.
In Jesus' name.
Amen.
Listen, hakuna huruma leo hapa.
Yes.
Wakati nahubiri, Roho wa Bwana alikuwa ameshawaambia huko aliko. Kama kuna ambaye hajaacha, maandiko yanasema Yehu aliuliza nani yuko dirishani huyo? Nami nauliza nani ananifuatilia huyo?
Yes.
Maandiko yanasema aliangushwa chini akavunjika vunjika. Tunaenda kuvunja, tunaenda kuangusha kila mjumbe aliyetumwa anakuspai, anakufuatilia nyuma ili akumalize, aharibu kazi yako, aharibu familia yako, aharibu huduma yako, aharibu wokovu wako.
Paso kapaya. Yes. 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 Bakaba. Yes.
Kila mjumbe wa siri. Dirisha maanake ni eneo la kuchungulia. Anayekuchungulia tunamwangusha chini. 1 2 3 4 5 6 7, angusha, angusha kila mjumbe, angusha, angusha.
Angusha, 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 angusha. Angusha, angusha chini. Angusha hiyo roho. Huyo mjumbe anatumika.
Yes, yes, angusha, angusha, angusha.
Huyo mjumbe anafuatilia. Huyo mjumbe anasema yuko wapi? Unaingia hapa. Kaya baba mo.
Anayekufuatilia, anayekuinda, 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 angusha, angusha.
Angusha, angusha, angusha. Huyo mjumbe anayekuinda. Yes.
Anayekufuatilia anajifanya rafiki, anajifanya rafiki, anajifanya rafiki, anakupeleleza, anachukua habari zako. Angusha, usione huruma. Angusha, angusha, angusha. Yes, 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 yes. Anakuchungulia dirishani, anachungulia kazi yako, anachungulia ndoa yako, anachungulia wokovu wako, anachungulia afya yako, anachungulia elimu yako, anachungulia safari zako.
Anachungulia cheo chako, anachungulia promotion yako, anachungulia wanao, anachungulia kila kitu ili akumalize. Jezebel, anguka dirishani. Jezebel waangushwe, Jezebel waangushwe, waangushe waliko. Wako barabarani sasa, I don't care. Wamelala muda huu, I don't care. Wako kwa waganga, I don't care. Wako ofisini, I don't care. Hey, hey, waangushwe. Hey, hey, waangushwe. Pray, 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 pray.
Angusha hiyo mjumbe anayekuchungulia, anayefuatilia, anayeangalia unaelekea wapi, umechumbia wapi, umepata kazi wapi, umewekeza wapi, unasafiri kwenda wapi. Anayechungulia huduma yako unaendeleaje, anayechungulia mafanikio. Angusha hiyo mjumbe, angusha hiyo mjumbe aliyetumwa, aliyeagizwa ili usifanikiwe, aliyeagizwa ili usiolewe.
In Jesus.
Amen.
Inua mkono. Say every spiritual monitoring spirit, every monitoring spirit monitoring my life through spiritual windows, I pull you down. I pull you down. In the name of Jesus. Pull them down now, now. Pull them down. In the name of Jesus. They are monitoring your life. They are monitoring your marriage. They are monitoring your success. They are monitoring your health. They are monitoring your church. They are monitoring your prophets. They are monitoring your leaders. They are monitoring your parents. Put them down. They are looking at you through spiritual doors. In the name of Jesus. Every Jezebel spirit monitoring your life, in the name of Jesus, I pull them down. I pull them down. Pull them down. Pull them down.
Angusha, angusha, angusha. That spirit of monitoring, that monitoring spirit, monitoring your success, monitoring your family, monitoring your children, monitoring your education, monitoring your work.
In Jesus' name.
Amen.
Listen to me. Do you know kwa nini mwanamke Jezebel alipomuona Yehu, alipopata habari akaenda akaweka wanja akajitanda vile? Na unajua wengi wakafikiri anamseduce. No, alikuwa anajibadilisha asijulikane. So hizi roho za Jezebel zina kaida za asitaki kujulikana. Ni rafiki yako lakini hataki ujue kama yeye ndiye ametumwa. Nasikia sauti inaniambia kila mtu aliyetumwa kwenye maisha yako anakuchungulia taratibu dirishani. Huko watu wa Elisha mnaelewa sana huko, naona. Ninyi ndio manabii mnaona. Anakuchungulia kazi unavyoenda. Anakumonita unapotoka kazini. Anakumonita unapoenda benki. Anakumonita ukianza biashara. Biblia inasema katika haya madirisha angushwe chini. Kwa mara ya mwisho angusha! Pa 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 pa. Pa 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 ta. Rakakakata. Rakakakata. Rakakakatata. Pa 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 ta ta. Rakakakata. Angusha. Kila roho inamonita Mtalemwa kwa huduma yake, kwa maisha anaishi, akanyagapo, alalapo, aendapo, na uangushwa sasa. Vunjika, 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 vunja pande vipande.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
Yes. Angusha.
Yes, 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 Lord.
Yes. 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 Pull them down.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes. Pull them down. Pull them down. Angusha, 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 angusha.
Hey. Ba, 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 ba.
Anachungulia mafanikio.
In Jesus' mighty name.
Amen. Yabaha.
Listen, huyu ndo Jezebel. Hata Jezebel anahubiriwa tu huyu. Huyu ndo Jezebel. Maana akasema aliposikia habari za Yehu, waliposikia habari za promotion yako, wakaenda dirishani. Anasema aliposikia Yehu yuko mjini, waliposikia ametolewa mahali, wakaenda dirishani. Waliposikia ameokoka, haunisikii, wakaenda dirishani. Waliposikia sasa amepata kazi mpya, wakaenda dirishani. Waliposikia sasa ni mjamzito, wakaenda dirishani.
Anguka.
Maandiko yanasema alipoanguka alivunjika vunjika.
Yes.
Hey, hey! Wamevunjika.
Wamevunjika. Wamevunjika.
Yes.
Nguvu kubwa iko kwa Elisha, sijui kwa nini hapa. Kwa sababu ni nabii. Kwa sababu ni nabii. Leo tunashughulikia uchawi wa nani? Listen. Roho ya Jezebel nimekufundisha kitu kingine. Inaangalia hatima yako. Kinachokuja kutokea mbele. Ndio tafsiri nyingine ya kupanda dirishani na kumonitor hatima yako. Listen, inua mkono, sema kila roho inayoni monitor na kutumia wajumbe wake. Siku hizi watu wengine wanatumia boda boda. Unatembea unasikia brrr. Siku mtu mwingine, watu wengine wanatumia nini? Mnara. They want to know where wakuue vizuri. Watu wengine wana monitor kwa kutumia wambea. Wanakundi kikundi cha umbea kabisa. Wanakutengenezea story. Tonight mimi sio wewe, I'm killing somebody. I don't know about you but me, anaye ni monitor Mtalemwa. Natamka die! Amepanga nini? Mtalemwa anafanya Jumapili. Mtalemwa Jumapili amepanga kuwa na ibada ya judgment. Fanyeni hivi. Pelekeni hali fulani ibada isiwepo. Before ibada haijafika. Die! Mtalemwa wiki hii anafanyaje? Wiki hii anapeleka waumini Morogoro wakaombe. Nenda mkamate magari, tafuta ajali. Hiyo ajali ikurudie mwenyewe. Die! Now tunaenda kuomba kwamba lolote walionipangia mbele. Jezebel alitaka nini kwa Elia? Au nisikii. Jezebel alitaka nini kwa Elia? Alisema anamfanyaje Elia? Aliyeuawa ni nani? Aliyeuawa ni nani? Sema kila mjumbe wa Jezebel aliapa lazima niuawe, afe mwenyewe. Prayer!
Jete prata dobre kadadotos. Rakata da bayado sheteleba. Zote katara Rakakakakakakaka.
Fire, fire, fire! Fire, fire, fire!
Zakarabababababa.
Fire, fire!
Zote katara Zotorobabababa.
Para ba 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 setede.
Barakata
Shekekekeke. Every evil messenger that has been sent to kill me, to destroy my life, I stand in the name of Jesus with anointing hand under the anointing of my father mission. I kill them before they kill me. I finish them before they finish me. In the name of Jesus. Jezebel, uanguke mwenyewe. Jezebel, uanguke mwenyewe. Uwawe mwenyewe. Uwawe mwenyewe. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Masukutaya. Rekekekete. Jepepe. Pray, pray.
Jetekaterababadosa, Rekatelebayadosa, Rikodobosa, Telemayanda, Zelekotosotaba, Mashetekete, Rekatosa, Marekazotopea, Rikozobranda, Mashakarama, Rekatakuza, Rekarama, Oserebosha, Masatereba, Marekadosa, Esakataremosha, Eribo, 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 Marendo Sekia, Erekanosa, Masetekatosha, Erekatarabasa, Esalababa, Esalababa.
In Jesus' name. Yeah. Kule nyumbani kwetu nakotokea mimi huwa wanasema koga bunyira onyira. Koga bunyira onyira. Kwa tafsiri haraka ni kwamba ukienda sehemu jitahidi ufanane na mazingira. I understand kuna watu ni wageni humu. Tunaomba maombi wananyamaza. Utakufa wewe. Hii ni vita. Wachawi huko unasikia tunachokifanya hapa. Utakufa. So unaingia sehemu zingine kama uelewi. Hapa tunafanya vita. We are not joking. Huu ulimwengu umejaa hizi mambo, ndio maana wewe mwenyewe angalia maisha yako yalivyo. Sio sawa, sio kawaida. Bidii ulionayo, connection ulizonazo, watu unaojuana nao na bado mambo hayaendi, sio sawa sawa. Kuna kitu hakiko sawa ambacho mwana saikolojia hawezi kukusaidia, ambacho profesa hawezi kukusaidia. Only the name of Jesus. Listen, tunaenda kwenye jambo hili. Hallelujah. Vifaa vya nguvu za giza. Tunaenda kucombine vyote ile same. Vifaa vya nguvu za giza wanavyovitumia popote walipoviweka, Nataka tuite moto. Do you know? Waanza kuchimbia kitu somewhere. Imagine wanaenda kwenye mlango wanachimbia kitu, afu kila siku unapita. Au kwenye geti pale nje. Kila unapoingiza gari unaingia na mkosi. Kila unapotoka na gari unatoka na mkosi. Maana Biblia inasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Shetani anasemaje? Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Which means panapotakiwa kuwa na blessing na malaika wa Mungu kwenye geti. Au nisikie. Sema kwa nguvu, kwa jina la Yesu. Mahali kwenye malango, malango ya ofisini, malango ya kazini, malango ya nyumbani, malango ya kanisani, malango ya sehemu zote unazoenda, ikiwa imewekwa laana kwenye mlango, imeweka zana ya shetani, imewekwa miungu kwenye milango, kamata moto, weka mikono, fire!
Fire!
Yes!
Fire!
Yes!
Fire!
Yes!
Fire!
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 Fire! Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Choma!
Fire!
Hirizi!
Fire!
Choma!
Fire!
Kafara!
Fire!
Choma!
Fire!
Sanamu!
Fire!
Choma!
Fire!
Matambiko!
Fire!
Choma!
Fire!
Hirizi!
Fire!
Choma!
Fire!
Vifaa vya kichawi!
Fire!
Choma!
Fire!
Choma!
Fire!
Choma!
Fire!
Choma!
Fire!
Choma!
Fire!
Kwa jina Yesu. Maandiko yanasema Yezebeli alipokuja kuolewa kwa Ahabu, alikuja na nini? Alikuja na miungu yake akaweka mle ndani. Kuna mtu anapoajiriwa kwenye kampuni anakuja na nini? Listen, tunapaswa kuwa very very careful. Sisi sio watu wa dunia. Tunaona tofauti na wao. Wala usiwaze wanavyowaza wao. Hawajui Biblia. Sisi tunachojua Yezebeli akija sema anakuja na vifaa vyake. Kila kifaa kilicholetwa na mtoto wa Yezebeli pale shuleni anaposoma ndugu yako mwanao, tunaenda kuombea mashule nao. Hawanisikia. Yezebeli ana watoto wake, Yezebeli ana vijukuu vyake, Yezebeli ana ndugu zake, Yezebeli ana maboyfriend wake. Kazi yake wakienda sehemu wanakuja na vifaa vyao. Mahali wanaposoma watoto wetu, wanaposoma wadogo zetu, wanaposoma ndugu zako, wanaposoma jamaa zako, utataja na majina ya vyuo, utataja na majina ya shule. Kila vifaa tunaomba maombi haya yanaenda huko.
Yes, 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 yes.
Kila vifaa vya Yezebeli walivyovipeleka maeneo hayo, catch fire.
Fire!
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 Pray, pray. Taja jina. Jina la shule.
Hivyo vifaa vya kichawi vilivyopelekwa kwenye maeneo ya shule, iwe ofisini, wakavipeleka pale, vinasababisha pale ofisini kila mara haupendwi, kila mara unachukiwa, kazi unayofanya hata hakupati kibali. Watoto shuleni wanakosoma wamepeleka vifaa kule ili kuharibu watoto, ili mtoto asione sana.
Yes.
Vile vifaa vikamate moto, vikamate moto.
Catch fire! Fire!
Fire, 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 fire.
Fire!
Somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray. Somebody pray, somebody pray, somebody pray. Sakarabasaya, rekoraba.
Rebebebebe mama. In Jesus name.
Amen.
Huko wanakosoma.
Yes.
Aya, tangu nasare mpaka vyuo vikuu, majengo yote ya elimu, kama kuna watoto wa Yezebeli wamepeleka vifaa vyao pale, natangaza uwake moto uko fire.
Yes. Fire!
Sio moto wa kuchoma majengo, ni moto wa kuchoma vile vitu. Halo? Sema ili eneo la kanisa,
Hili eneo la kanisa,
kabla tujaje hapa mwaka 2015, huko nyuma walikuwepo watu wengine waliweka nini malangoni? Je, waliweka vifaa vya Yezebeli? Waliweka miungu ya bahari? Waliweka miungu ya Kisukuma?
Wawekwa miungu gani hapa? Kwa jina la Yesu. Hiyo miungu iliyowekwa. Aya. Azaeli geukia huko. Yehu geukia kule. Elisha geukia huko. Ninyi wasaidie nyie. Kundi la kwaya geukia huko. Nataka muite ili eneo la kanisa pande zote ulizogeukia. Okay? Choma kila zana ya kipepo iliyochimbiwa humu ndani. Iliyochimbiwa kabla sisi hatujaja hapa. 1 2 3 4 5 6 7. Washa moto. Weka mikono pamoja. Up, yes. Yes.
Yes.
Kila zana ya kipepo ya Jezebel katika eneo hili iliyowekwa.
Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Kila zana Hayamos.
Yes, yes.
Yes, yes.
Kamata moto.
Yes.
Fire!
Fire!
Kwa jina Yesu.
Fire!
Catch fire!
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 Fire!
Ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto.
Fire! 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 Kila zana za kichawi zilizowekwa, zilizochimbiwa kabla sisi kuwepo hapa, kabla sisi hatujaingia hapa, hizo zana za kichawi, hizo zana za Yezebeli ambazo zilichimbiwa ndani zikaweka malangoni kabla yetu sisi hatujaja hapa mwaka 2015. Sasa ni wakati wa kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto.
Fire!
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 In Jesus name.
Amen.
Listen. Tunaenda kufanya tendo moja kubwa. Keti, keti, keti. Tunaenda kufanya tendo la kuchoma moto. Tutafanya tofauti na miaka mingine tunavyofanyaga. Are you listening to me? Tutafanya tofauti. Tuna kalai pale. Listen, hili ni kanisa la kinabii. Tunaamini katika matendo ya kinabii. Hatuamini katika kuombaomba tunachapa, tunaomba na tunatenda. Imani sio na matendo imekufa. Sisi tunaomba na kutenda. So tutaenda kuchoma hizo karatasi tulizoandika. Kama umechelewa uliza wenzako wameandika nini na wewe andike. Kama umechelewa tushaandika. Tutaenda kuchoma zile karatasi. Tutazichukua kama utaweka kwenye kalai na wewe utapita na mikono yako. Utaweka juu ya moto mikono yako. Alafu tutaomba kwamba kila uchawi ulioshikishwa yeyuka. Alafu mikono yako ile, ule moto ni moto wa kawaida, lakini tukishaombea ni moto mwingine. Utaondoka hapo, utachukua mikono yako utaweka kwenye viti vyako nyumbani huko, utaweka kwenye dukani. Nakwambia uchawi utakuwa unayeyuka. Unanisikia? Listen, saa 8 usiku ukiamka hivi, fanya mambo matatu. Namba 1, uwe na maji ambayo nilikuagiza leo. Amsha juu. Wewe ambaye una maji, tuma wahudumu wakuletee maji. Na usiku ukiamka uwe na maji haya. Nyanyua maji mzee wangu, si unawaza nini? Baba, katika jina la Yesu, katika madhabahu hii ya kinabii ya baba yetu Nabii Mkuu Shepherd Bushiri, nasimama kama mjumbe niliyeagizwa na nabii. Nasimama mbele yao kwa mafuta kinabii na mafuta kitume. Ninaamuru maji hayo kwa majina yao, iwe ni uhai, iwe ni maji ya afya, iwe ni Kilimanjaro, aina zote za maji. Ninafuta hizo aina za maji na yageuza kuwa ni maji ya vita, maji ya uzima, maji ya uhai, maji ya kuosha na kutakasa. Haya ni maji ya upako. Haya ni maji yenye nguvu. Na unisikie. Haya ni maji yenye nguvu. Yapokee uvuvio katika atmosphere ya Roho Mtakatifu. Yapokee uvuvio wa Roho Mtakatifu. In Jesus name. Na usifungue maji mpaka saa 8 usiku. Ukiamka saa 8 usiku, chukua hayo maji, nawa mikono. Nisikilize maelekezo, usifanye ya kwako. Nawa mikono kama robo ya maji au nusu, nawa mikono safi. Usitumie sabuni, sababu hatutakasi kwa sabuni, tunatakasa kwa kilichoombewa hapo. Nawa mikono yako vizuri, mikono, sijasema miguu. And then mengine funika, yaache. Utaanza kuomba. Ukimaliza kuomba mwisho kabla ya kulala, unakunywa maji yote yaliyobaki bila kuyabakiza. Sasa listen, usinawe maji mengi ukanywa machache. Fuata maelekezo yangu. Nawa machache, kunywa mengi. Utayanywa hayo maji yote yaishe, afu lala. You will see. Amani iwe nawe. Twende nje, twende nje. Listen.
Ili tendo tunalofanya la kuchoma hatutahusisha watoto. Sio tukapata shida. Nisikizeni yenu Wakristo. Wakristo, kwa nini mnapata shida? Mtu akituma kuloga, hata akiambiwa ende kwenye makaburi usiku, anaenda aendi? Anaenda. Alafu utaona mimi nafanya tendo hili hapo, mtu anaona kama muda unaenda. Leta, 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 leta. Wewe tutakuwa tunaongeza. Nyosha mkono hapa. Baba, katika jina la Yesu, kila kazi ya giza na uchawi iliyoandikwa mahali hapa tunaichoma kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sawa sawa na andiko la Matendo ya Mitume 19 na mstari wa 19 ya kwamba wakachoma vitabu vya kichawi. Hivi vinawakilisha vitabu vya kichawi, nyaraka za kichawi. Tunachoma leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila irizi ilizotuma maishani mwako, piga kelele, choma moto. Kafara zilizofanyika, sema choma moto. Irizi zilizotumwa kwako, matambiko yaliyofanyika, masanamu yaliyowekwa kwa ajili yako, lakini na washirikina, waganga, wachawi, wapiga ramli, wanaoagua na roho zote zinazotumwa na watu hawa na vifaa vyao. Rudia mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Weka hapo chini. Now nafanya tendo hili kwa imani. Utakapoweka mikono yako juu, ni ishara ya kuchoma kila uchawi uliokushikishwa. Na mikono yako itakapokuwa imesafishwa kwa moto, utakaloligusa lolote, iwe ni mali zako, iwe ni CV yako, moto huu kiroho uende na kuchoma kila kitu cha kichawi. Na haraka, moja moja, pita hivi. Moja moja, quickly quickly. Unanyosha hivi unapita. Na kuombea kwa jina la Yesu, uchawi unayeyuka mikononi mwako. Kama ulishikishwa irizi bila kujua, kama ulishikishwa kitu cha kiganga bila kujua, kiyeyuke kwa moto kwa jina la Yesu. Uwe serious kunisikiliza. Kama ulishikishwa kitu cha kiganga, kama ulikamata kitu cha nguvu za giza, labda ilikuwa ni mali, labda ulipewa zawadi bila kujua, kama uliwahi kushika kitu bila kujua, kumbe ni mali ya kichawi, kumbe kile chakula kina uchawi, kumbe kinywaji kina uchawi, kumbe ile mali ina uchawi, kumbe pale ofisini yale mafaili yana uchawi. Na yeyusha uchawi kwa moto. Ninapoweka mikono yako kwenye moto, mahali utakapokamata popote, kila kazi ya giza iungue. Ningekuwa wewe nikitoka hapo naendelea kuomba, naendelea kuchoma kwa jina Yesu, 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 naendelea kuchoma kwa jina Yesu. Pray, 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 pray. Ninaangamiza kila kitu cha giza, ninaangamiza kila kitu cha giza, ninaangamiza kila kitu cha giza. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 19 na mstari wa 19, wakakusanya vile vitabu vya kichawi vyenye nyaraka za kichawi, wakachoma. Walipochoma, maandiko yanasema hesabu kubwa ikahesabiwa ya mali zile za kichawi. Sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila kitu cha kichawi, kila roho ya kichawi, wewe uliyetumiwa mauti, wewe uliyetumiwa mauti, ulipokamata ile karatasi kumbe ilikuwa na uchawi. Ulipokamata ile pesa kumbe ilikuwa na chuma ulete. Ulipokamata ile nguo kumbe ilikuwa ina uchawi. Uliposhikishwa vile vyakula kumbe vilikuwa vimetoka uchawi. Kwa jina la Yesu, huo uchawi yayuke, huo uchawi yayuke, huo uchawi yayuke kwa moto sasa. Huo uchawi yayuke. Hakuna uchawi utakaobaki, hakuna uchawi utakaobaki. Somebody pray wherever you are. Somebody pray. Nione watu wakiomba, acha kuzubaa. Mikono yako weka pamoja, omba. Hata kama hujafika kwenye moto, pray, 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 pray.
Kila kitu ulichowekewa kwenye mikono, unafanya biashara hapo haifanikiwi, unaenda ofisini unafanya kazi hata ieleweke.
Yes. Yes.
Sasa uchawi wote uliofanya kwenye mikono, kila mahali uweza kuwekeza, unapoteza tu.
Sema kwa jina la Yesu, kila uchawi, pengine nilishika irizi bila kujua, nikapewa zawadi iliyonenewa uchawi bila kujua, nikakaa sehemu bila kujua, kumbe pana uchawi, nikashika chakula nikala bila kujua, kumbe kuna uchawi, nikapewa pesa iliyonenewa uchawi, nikapewa pesa Kwa ajili ya chuma ulete. Sasa kwa jina Yesu, kila uchawi, kila ushirikina, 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 kila uchawi, nasimama kama kiongozi wenu kwa mafuta niliyopewa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hakuna itakayosalia.
Yes. Yes. Oh, yes.
Uchawi wa mandumba, uchawi wa kuloga, uchawi wa mafundo, uchawi wa usiku, uchawi wa kutumia bundi, uchawi wa kutumia paka.
Yes. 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 Yes.
Ongeza mafuta hapa, choma kwa jina la Yesu, choma kwa jina la Yesu, choma kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Somebody pray, somebody pray, somebody pray. Somebody pray, somebody pray.
Shaprikoto maatakata.
Somebody pray. Somebody pray.
Makerradoskoriabo. Jevrika ataradia kuskarabantos koria.
Somebody pray. Weka hapa chini, weka hapa chini. Weka chini, weka chini, weka chini. Weka chini, weka chini.
Rabroskarawa, kila uchawi, uchawi wa mafundo, uchawi wa mafundo, uchawi wa kunenewa, wa kushika kitu, iwe ulishika ulipewa zawadi, kila uchawi choma moto, kamata moto right now.
Somebody pray. Somebody pray. Somebody pray. Somebody pray. Somebody pray. Yes. Yes. Yes.
Masobrika rados karavanto pradia, Zekita la prados kaladi.
Yes.
Yes, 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 yes.
Yaliyoandikwa afe kabla ya wakati.
Oh yes. Yes.
Choma!
Choma.
Choma!
Choma.
Choma!
Choma.
Yule mjumbe aliyetumwa ahakikishe na kufa.
Oh yes. Yes. Yes.
Yule mjumbe anayeniwinda kupitia madirishani aliyetumwa ahakikishe na kufa.
Oh yes. Oh yes. Yes. Yes.
Huu moto vijijini kule, kazini kule, nyumbani kule, mtaani kule, shuleni kule, chuoni kule, huu moto usimwache salama.
Oh yes. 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 Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Achomeke!
Choma.
Achomeke!
Choma.
Huyu mjumbe, huyu mjumbe achomeke!
Oh yes.
Achomeke! Achomeke!
Choma.
Achomeke!
Choma.
Amalizike kwa jina la Yesu. Kila mtu atamke, kila mjumbe aliyetumwa
Kila.
kuhakikisha na kufa, huu moto usimwache salama. Weka mikono pamoja, prayer
Yes, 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 yes. Pray, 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 pray. Kila mjumbe aliyotumwa, kila mjumbe aliyotumwa ili kumaliza maisha yangu, ili kuniua, ili mimi kama alivyosema ya kwamba alisalia nani naye aufe. Huu moto usimwache salama. Kila mjumbe aliyotumwa, huu moto usimwache salama. Badala ya kuchoma mimi, anachomwa yeye. Badala ya kumalizwa mimi, anamalizwa yeye. Kila mjumbe aliyeandaliwa, aliyetumwa, badala ili alimaliza mimi, anamalizwa yeye. Huu moto utawe salama, huu moto usimwache salama, huu moto usimwache salama, huu moto popote pale mjumbe alipotumwa, alipoelekezwa, ila nipate mimi ili kunimaliza.
in Jesus name.
Amen.
Kama ilivyobaki majivu, nateketeza kabisa.
Yes. Oh yes.
Kazi zao ziwe majivu, nia zao ziwe majivu, matarajio yao yawe majivu.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Back to the sender.
Back to the sender.
Piga kelele moja kubwa sana. Ongeza ya pili. Sioni mikono yako, ongeza ya tatu.
Whoa.
Amani ya Kristo iwe nanyi.
I receive.